Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Hii ni Imamu Dawa, na katika silsila za dawa zetu leo hii tunayo furaha ya kuwatangazia mujtamaa nzuri zaidi ambayo ni majadiliano kati ya Waislamu na Wakristo. Hii ni mijadala ambayo huwa Imamu Dawa huwa tunayafanya na tunashirikiana na wenzetu wasiokuwa Waislamu ama Wakristo. Kwa hiyo hao ndo tunazungumza nao, tunajadiliana nao kuhusiana na masuala mazima ya imani, na huwa tunazungumza mada mbalimbali, na kama sikosei, kuna baadhi ya clip mbalimbali ambazo mmeziona katika Imamu Dawa tukiwa tuko katika silsila dawa kama hizo. Na leo hii tungependa kuwatangazia kwamba tutapokea tena ugeni wa mchungaji miongoni mwa wahadhiri wa Kikristo ambaye anatambulika kwa majina ya Francis Ndacha. Atatutembelea tena mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2023. Tutafanya na yeye mijadala pamoja na Wakristo wengine tukiwa na wahadhiri wa Kiislamu. Tunaye imamu ambaye ni mmoja wa wahadhiri wa Kiislamu, tunaye msomaji wetu ambaye ni Ustadh Nuno, na tunaye Profesa Daudi, na pia tunaye mhadhiri wa Kiislamu ambaye ni Ustadh Computer, na tunaye mhadhiri wa Kiislamu ambaye ni Ustadh Ali Mao, na mimi nikiwemo miongoni mwa mhadhiri kama hao na kama mwenyekiti katika masala mazima ya Imamu Dawa. Na hili jambo ambalo tunafanya kuwalingania watu kisheria ama kidini sio makosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani yake tukufu sura ya 16 aya yake ya 125, na ni Suratu Nahli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabili wa huwa a'lam biman ihtada ama wa huwa a'lamu bil muhtadin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waiteni ama walinganieni katika njia ya Mola wako, ama walinganie katika njia ya Mola wako kwa wema na uwazungumzishe, jadiliana na wao katika njia iliyo sahihi kabisa, kwani kujadiliana na watu mara nyingi sana huwa ndiyo inapeleka mwafaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo anayejua waliopotoka na walioongoka. Kwa hiyo Mungu yeye ndo atawaongoza wale ambao watapata kujua imani na watapata kujua haki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunawaombea wale ambao wataipata haki na waifuate. Na vile vile katika upande wa Kristo wanakumbushwa katika kitabu cha Marko 15:16, wanakumbusha kwamba anaambiwa enendeni ulimwenguni kote mkawahubirie ama mkawafundishe, kwani kuhubiri ndiko kumuongoza mwanadamu yoyote katika maisha. Sasa na ikiendelea inasema wale waaminiao wahubatizwa na wale ambao watakao kengeuka basi hukumu itakuwa juu yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mafundisho, vitabu vyote vinafundisha kwamba hili ni jambo ambalo halina kona kona, halina tatizo, na kuhubiri ama kulingania watu katika njia iliyonyooka ni jambo la msingi, na sisi tunatakiwa tuwalinganie watu, tuwaonyeshe njia ambayo ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Tunatakiwa tuwakumbushe 3:19 Qur'ani pale ambapo Mwenyezi Mungu anasema inna dina indallahi alislam, hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo hiyo ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakumbusha watu wake na anakumbusha waja wake, tuwakumbushe siku hadi siku ili wapate kuongoka na waijue njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, kwani Allah anasema hii dini ya Kiislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwa hiyo kwa haya machache, ndugu Waislamu, tujiandae, kila mtu ajiandae. Tutatangaza viwanja ambavyo tutafanyia mihadhara hiyo, tutatangaza siku hadi siku, na tutatangaza pia mada husika ambazo tutakuwa tunazungumzia. Kwa hiyo hiyo ni kulinganiwa, na kila mmoja ajiandae ili mradi aje asikilize maneno ya Mwenyezi Mungu.
Utakachopendezeshwa nacho utakichukua, usichopendezeshwa nacho utakiacha pale, kwani tunaambiwa tu sisi waqul haqq min rabbik fala wa man shaa falyumin wa man shaa falyakfur, sema haki kutoka kwa Mola wako, yeyote atakayetaka basi afuate na yeyote atakayetaka basi akufuru, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilaika albalagh wa alaina hisab, juu yako wewe ni kufikisha na juu yetu sisi ni kufanya mahesabu. Kwa hiyo Mungu atajua nani atamhisabia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.